Nakutana na Chacha Lenges, mwanamke mwenye umri wa miaka 20 na ambaye amefanyiwa upasuaji si mara mbili, si mara 10 wala si mara 20, bali ni mara 47.
I think she could be close to 50 operations now. She lost the entire bladder. And that's why she has actually had many, many surgeries, create a new bladder.
Kwa umbali mama huyu anawatazama wagonjwa wengine waliokuja hapa wiki moja iliyopita wakiimba na kucheza wakisherekea kupona kwao. Ila yeye aliathiriwa na hali ya nasuri na kugeuka kuwa ugonjwa ambao siku zote kiguu na njia amekuwa akifanyiwa upasuaji wa kurekebisha hali yake bila mafanikio.
Nikikaa kufikiria pia hiyo operation yote nimepitia, sasa naweza ogopa hata kuenda operation, lakini saa ingine nasema tu acha tu nijikase, Mungu atanisaidia. Lakini bure nimefanyia operation mingi mpaka hata mwili yangu imeogopa hata kupasuliwa.
Chacha ambaye amefanyiwa upasuaji mwingine wiki moja iliyopita anasema hatavunjika moyo hadi pale atakapopona.
Sasa kwa mimi nafikiria, kwani mimi nimefanyia nini Mungu ndio maana siponi? Juu kwa hiyo operation yote sasa hakuna yenye nimeona mabadiliko juu nafanywa, nimepona kidogo, nimerudi tena. Sasa niko na hiyo stress.
Chacha alipata hali ya nasuri ama fistula akiwa na umri wa miaka 16 wakati alikuwa akijifungua mwanawe katika hospitali moja kule Samburu. Mumewe na jamaa zake walimtenga, akisalia kuishi hospitalini humu kwa miaka 3 sasa tangu wakati masaibu ya nasuri yalibisha hodi kwake.
Mimi sina moyo ya kuoleka kwa saa hii. Bado naishi uchungu ya watu kutoroka mimi kwa sababu ya fistula, kwa sababu ya mkojo ama kwa sababu ya show. Mimi naomba tu Mungu anisaidie, nikishapona Mungu anisaidie tu nifanye kazi yangu, nisomeshe mtoto yangu, kwa sababu mtoto yangu sasa ameenda shule, ako class 1.
Kulingana na daktari mkuu wa nasuri humu nchini Hilary Mabea, hali hiyo ingezuiliwa iwapo Chacha angepata huduma ya kujifungua kwa wakati unaofaa.
This is a case that we could have prevented if Chacha was given the best obstetric care.
Mabea amesema kuwa serikali inafaa itenge fedha mahususi za kuwahudumia waathiriwa wa nasuri ambao huishi kwa aibu. Daktari huyu hufanya upasuaji huu bila malipo. John Wanyama nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Uasin Gishu.